Huu ni zaidi ya upendo baada ya shinikizo kubwa sana kutoka kwa wananchi ambao wanazidi kufuatilia zaidi kuhusiana pia na uteuzi ambao unaweza ukafanywa kwa muda wote na Mheshimiwa Amiri Jeshi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo mpaka sasa hivi kila mmoja amekuwa akidauti na kutaka kuona kwamba tunajua kwa mwakani 2025 imebakia tu miezi miwili na siku zake, ili mradi watu waingie katika mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akitamani kuweza kuona nafasi ya Paul Makonda ina exist kwa ukubwa sana, yaani watu wanaona kwamba kwa kuwa RC wa Arusha bado haitoshi kwa Paul Makonda kutokana pia na aina ya ubora alionao na uongozaji wake katika upande wa kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba Paul Makonda kwenye kipindi cha kampeni za CCM huenda anakuwa na mchango mkubwa sana, na hii imekuwa ni kutokana pia na ushawishi, ile convincing power yake imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo shinikizo limekuwa ni kubwa ambalo nakutana nalo katika mtandao wa Twitter kwa wale ambao wamekuwa ni wadau wakubwa wa chama cha CCM na hata wadau wa siasa kwa ujumla ambao wamekuwa wakimpendekeza sana Paul Makonda aweze kulamba uteuzi mwingine kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni swala na sakata ambalo sasa hivi Paul Makonda amekuwa akikutana nalo kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli kuweza kumuonyesha, na watu wakitaka waweze kuona kwamba anapanda tena grade kwa kuweza kuwa na uteuzi mwingine mkubwa. Na hapa sisi tunachosikilizia tu ni wakati sahihi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi wa awamu ya sita, ambapo tunaweza tukaona kwamba pale muda wake utakapofikia na atakapoona ni sahihi, basi kila mmoja atakubaliana nalo. Cha msingi na kwa upande wako, ningependa tu niweze kukutana pia na maoni yako kuhusiana na Paul Makonda kuweza kupata uteuzi mwingine katika serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiachana kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.